Ujambo na karibu mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, naamini umeamka salama. Jumapili nyingine ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia kuwa hai, imegharimu mkono wake, ndo tuna kila sababu la kushukuru, kwani wema na fadhili zake ziko kwetu kila kuchao. Tunashukuru kwa rehema na neema zake Mwenyezi Mungu na kibali chake sisi kuweza kuamuka siku ya leo na kualika katika Manyunyu ya Baraka ili tukapokee neno lake Mwenyezi Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Pastor Lucy Michael kutoka ABC Yaamunyu Iveti. Atakuwa anatulisha, na zaidi ya yote na kuomba ukateue dakika zako chache ili tukapate kusikia kutoka kwa Mungu.
Mpenzi mtazamaji, salamu za Kalvari katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni Jumapili njema ambayo ninaamini ya kwamba umeamka ukiwa ni mwingi wa matumaini, ambapo ninaamini ya kwamba unaamini ni Jumapili ambayo Mwenyezi Mungu ataweza kukubariki. Ni Jumapili ambayo umejiandaa ni kwa sababu ya kuenda kanisani, kumwabudu Mwenyezi Mungu, kumtumikia mahala pale, kumsifu mahala pale, na ninaamini ya kwamba hata ukifika huko utaweza kubarikiwa. Lakini kabla haujaweza kuenda katika kanisa ambalo umepanga kuabudu siku ya leo, katika hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV, ninaamini ya kwamba hii ni ibada ambayo itakubariki hata kabla ya kufika kanisani mwako. Basi karibu sana tuweze kuendelea pamoja asubuhi ya leo na kubarikiwa na neno la Mwenyezi Mungu. Basi kama vile uliweza kusikia majina, ni Pastor Lucy Michael, kanisa ni la ABC Yaamunyu. Neno la Mungu asubuhi ya leo tutaweza kulitoa katika kitabu cha Yeremia sura ya 17 mstari ni wa 5 tufike mstari wa 8. Yeremia sura ya 17 mstari ni wa 5 tufike mstari wa 8. Kabla ya pale tuweze kuomba na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni asubuhi njema, asubuhi ya baraka ambayo umeweza kutubariki nayo. Ni siku ya Jumapili ambapo wengine wetu tutaweza hata kuenda na kufika makanisani ni kwa ajili ya kubarikiwa na neno lako, kukutumikia, kukusifu tukiwa katika nyumba zako. Basi kabla hatujaweza kufika kanisani, tuko mahali hapa katika Undugu TV kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, tukibarikiwa na neno lako, kwa sababu tukianzia hapa hata kufikia huko tutakuwa tumebarikiwa zaidi na zaidi. Ninaomba ni kwa ajili ya mtazamaji wangu asubuhi ya leo, ukaweze kumfikia mahali alipo, ukaweze kumbariki, na kupitia neno lako ninaamini ya kwamba utaweza kuendelea na kuinua mioyo yetu, tutaendelea na hata kutubariki kupitia neno lako asubuhi ya leo. Ninaomba ya kwamba ukaweze kunitumia kama chombo chako chema ili nikaweze kuwa wa baraka kwa mtazamaji wangu asubuhi ya leo. Basi ninaomba ukaweze kutembea pamoja nasi mpaka mwisho, tuweze kukushukuru na kusema ni asante mbele zako. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Basi kama vile ambavyo nilikuwa nimeweza kukuelezea mpenzi mtazamaji, tusome neno la Mwenyezi Mungu pamoja, Yeremia sura ya 17, tuanze mstari wa 5 na tusome pamoja. Bwana asema hivi: amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona uofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa mbichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa, wala hautaacha kuzaa. Asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, leo nimekukujia na neno la kukumbusha ya kwamba kuna haja ya kumtegemea Mungu pekee. Kuna haja ya kumtegemea Mungu pekee. Basi hapa tumeweza kuambiwa ya kwamba na alaaniwe mtu yule ambaye humfanya mwanadamu kuwa kinga yake na moyoni mwake amemwacha Bwana. Kuna haja ya kumtegemea Mungu pekee. Maana yule ambayo ameweza kuweka tegemeo lake kwa binadamu, neno la Bwana limeweza kutuambia ya kwamba atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji. Yaani yule ambaye anamtegemea Mwenyezi Mungu atakuwa ni mtu ambaye amebarikiwa, atakuwa ni mtu ambaye hata akionekana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji. Yaani uwe ni zao mizizi yake karibu na mto. Ule mti maana mizizi yake iko karibu na mto, chakula yake inaingia vizuri sana. Maana ile mizizi ya ule mti inavyonza maji vizuri. Yaani chakula yake ni maji yenyewe na anaikula vizuri. Ule mti unaonekana mzuri sana, matawi yake ni mabichi, hayakauki hata kama kuna jua namna gani, hata kama sio wakati wa mvua. Yule mtu ambaye anamtegemea Mwenyezi Mungu atakuwa ni kama ule mti. Hata kama huu mti umepandwa wapi na hakuna mvua, maana mizizi yake iko karibu na mto, maji inaingia vizuri, huu mti hii mizizi yake inakula vizuri, mti wenyewe unashiba vizuri, matawi yake hayataweza kukauka. Hata jua liwe namna gani, hata jua likauke namna gani, matawi ya ule mti itakuwa inaonekana wow, ule mti unapendeza, matawi yake yako sawa. Watu wanaweza kufika mahala pale wakaweza kukaa na kutumia kivuli cha ule mti, maana uko na matawi mazuri au kauki, matawi yake bado yapo, yakionekana yanaonekana yanapendeza sana, maana umekula vizuri. Huyu ni yule mtu ambaye anamtegemea Mwenyezi Mungu, ambaye Mwenyezi Mungu amembariki, maana ni yeye tegemeo lake. Lakini yule ambaye anamtegemea binadamu, maandiko matakatifu yamesema hivi, ningetaka kukusomea tena. Yaani huyu mtu atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Jangwani palipo na chumvi. Yale maji ambayo kana chumvi, hata unyunyizie wapi hayawezi yakatumika mahali. Yaani uone mimea ni hii na huwa inatumia maji ya chumvi, hapana. Yule mtu ambaye anamtegemea binadamu atakuwa kama atakuwa hivyo na hataona. Na Biblia kuna neno ambalo ni kali sana limeongea, atakuwa kama fukara. Yaani mtu fukara ni huyu, hakuna kitu ambacho anaelewa kabisa. Aelewi leo ni lini, kesho kutakuwa namna gani, aelewi kabisa. Maana ni fukara. Na ni yule mtu ambaye anaamini binadamu. Asubuhi ya leo unapojiandaa kuelekea kanisani siku ya leo, ninakwambia na ninakukumbusha kuna haja ya kuendelea na kumwamini Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye baba yako. Mungu amekuweka akiwa anajua yale mema ambayo yanastahili kwako. Mungu amekuweka katika uso wa dunia akijua kile ambacho unahitaji ni kwa sababu ya mwili wako. Nini unahitaji kujifunika? Nini unahitaji kwa sababu ya chakula kukula? Nini unahitaji kwa sababu ya mahali pazuri pa kukaa? Lakini ukitegemea binadamu, binadamu anaweza kukuangusha mpaka wewe mwenyewe unaanza kujichukia. Acha kabisa, mpenzi mtazamaji, kuweka tegemeo lako kwa binadamu yeyote yule. Mungu mwanzo awe mbele, au wengine wafuate. Na hata Biblia, neno la Mungu inatuambia hivi, tutafute, tuanze Kutafuta ufalme wa Mwenyezi Mungu ama ufalme wa Mungu, na yale mengine yataweza kuongezewa, yataweza kukuja tu, uyaone ni haya, ni kweli kabisa Mungu alikuwa amenipangia mambo mazuri. Mtegemee Mwenyezi Mungu. Toa macho yako kwa binadamu. Acha kuendelea na kusema ya kwamba niko na mtu fulani ako mahali fulani, na ninajua ya kwamba akiwa mahala pale sitaweza kuanguka, na ninajua akiwa mahala pale nitaweza kupita, hata kama ni kwa interview, hata kama ni kwa nini. Mungu mbele, yale mengine yaweze kufuata. Hata kama ni relative wako wa namna gani, hata kama umefikana wapi, hata kama unajua vizuri sana, unayenitazama unasema ya kwamba mzazi wangu, baba yangu anafanya kazi mahala fulani, mama yangu ako mahala fulani, nikifika pale ni kupita tu, hata hakuna kuulizwa maswali. Fikiria kwanza kumtumainia Mwenyezi Mungu. Maana unapomtumainia Mwenyezi Mungu, hata maisha yao yako na gharama ya aina gani, hata kuishi kwetu kuwe namna gani, hata tunapolia kila wakati tunasema maisha ni haya yamefikia mahali, ni kweli yamekuwa ni ya gharama kubwa. Ni kweli maisha mahali yamefikia, kila mtu anaangalia anaona ni kweli uchumi umekuwa namna hii, sio mzuri sana. Utakuwa unaangaliwa hivi, umekula githeri kwako, lakini hata unapotembea, unapoonekana na wenzako wanakuangalia, wanauliza ni kama huyu huwa anakula kuku kila wakati kwake. Ni kama huyu nyama haziwezi kukosekana kwake. Ni kama huyu vegetables haziwezi kukosekana kwake. Tukimwangalia huyu, mwili wake unaonekana ni mtu ambaye ako na afya nzuri. Lakini wakikuja kwako wanaweza kushangaa. Wanaweza kushangaa kabisa. Hata chai imekunywa ikiwa hivi hivi tu. Lakini Mungu amekufunika na neema yake. Unapotembea unaonekana, wow, huyu mtu si anapendeza, huyu mtu kwake si ako na kila kitu. Lakini ni neema tu ya Mwenyezi Mungu. Tegemea Mwenyezi Mungu, na unapokuwa unaonekana, hata majaribu yakikuja, hata changamoto zikikuja, watu watakuwa wanakuangalia wanasema, wow, na mbona huyu hataonekani? Hataonekani kama tulikuwa tu tunamuona tu, amekuwa akipitia hayo mambo kweli? Maana neema ya Mwenyezi Mungu imekutosha. Maana umemwamini huyo Mwenyezi Mungu. Naye Mungu unapoendelea na kumwamini, anakuja anatokelezea tu, anafika time yake. Anafika tu anaanza kukuinua. Anafika tu anaanza kuinua watoto wako mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya nyingine. Hata unafikia mahali unaanza kujiuliza, ni mimi namna gani? Yaani hii familia ni ile yangu ama nyingine imetolewa mahali ikaweza kuletwa mahali hapa? Sijui umeamkia nini, sijui kilio chako ni cha aina gani asubuhi ya leo. Bali mlilie Mwenyezi Mungu. Watu wanaweza kukukataa. Yaani unaweza kufikia mahali unaangalia hata hakuna kikundi unaweza kuwa unaenda na watu hapo katika kijiji. Maana unaonekana staili yako ya kimaisha, mahali ambapo umefikia watu wanakuangalia hivi wanaona hapana, huyu standard yake sio yetu. Klasi yake sio yetu. Jaribu kuangalia vizuri, Mungu atakuona namna gani. Mungu anakuona namna gani, na uendelee na kumwamini huyo Mungu. Uendelee na kumfanyia kazi huyo Mungu. Utakuwa unaonekana, watu wanaona ni kama mambo yako sawa kabisa, lakini nyuma unajua kuna kitu kinakuuma, lakini Mungu amekufunika na neema yake. Mungu amekutosha na neema yake. Mpenzi mtazamaji, jaribu umtegemee Mwenyezi Mungu. Huo ukionekana unaonekana ni kama huu mti ambao umepandwa kando ya mto, ambao mizizi yake inakula vizuri, maana iko katika maji, iko katika mto ambapo inakula vizuri. Hata nawe ukimtegemea Mwenyezi Mungu utakuwa namna hiyo na utakuwa umelaaniwa. Kama ulikuwa unamtumaini mtu mwenzako, binadamu mwenzako, rafiki wako, anza kumtumainia Mwenyezi Mungu usiwe fukara. Anza kumtumainia Mungu usiwe mtu ambaye amelaaniwa. Maana Biblia imesema yule ambaye anamtumainia anamtumainia mtu ama binadamu amelaaniwa. Jaribu uangalie usiwe mtu ambaye ni walaana, mtu ambaye amelaaniwa, lakini uwe ni yule ambaye unamwamini Mwenyezi Mungu, na ukionekana utakuwa ni neema tu inaonekana juu yako. Barikiwa na Mungu alibariki neno lake. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunaliinua jina lako, tunasema unastahili saa kama hii. Neno lako limekuwa mbele zetu. Tumeweza kujifundisha na kujua ya kwamba kuna haja ya kuendelea na kukuamini pekee na kuweka matumaini yetu kwako tu. Maana Biblia imetuambia ya kwamba yule ambaye anamwamini binadamu amelaaniwa na pia ni fukara. Hatutaki kuwa fukara mbele zako, mbali tunakuomba ili tukaweze kuwa tunapoangaliwa tunaonekana ni kama ule mti ambao uko karibu sana na mto na unakula vizuri, ukiangaliwa matawi yake ni mabichi na matawi yake yako vizuri na ni mti ambao unaweza kutumika. Basi ninakuomba ni kwa sababu ama ni kwa ajili ya mtazamaji wangu asubuhi ya leo, akaweze kuwa ni yule ambaye anakutumaini pekee na aweze kutoa matumainio yake kwa binadamu, aweze kutoa macho yake kwa binadamu, na macho yake yakaweze kukutazama, yakaweze kukuona wewe pekee, maana wewe ni baba yetu na unatuwazia mema, unatufikiria mema na umepanga baraka juu yetu. Tubariki na uendelee na kutuinua na kutuonekania katika yale yote ambayo Mungu ishie milele tunapitia. Angalia mtazamaji wangu, kama kuna yule ambaye ni mgonjwa, mtembelee Mungu ishie milele na ukaweze kumbariki na uponyaji. Wale ambao wanapitia katika changamoto fulani na majaribu mengine ni magumu kwao, Mungu ukaweze kuwaonekania na ukaweze kuwatia moyo, ukaweze kuwatia maarifa ya kuweza kuona ni lipi ambalo wanaweza kufanya ili wakaweza kutoka mahali ambapo wanasikia ya kwamba wameweza kufinyika sana. Tunakuomba ni kwa ajili ya siku ya leo ukaweze kutembelea, ukaweze kuwa pamoja nasi, ukaweze kututangulia katika kila jambo. Wale ambao wanajiandaa kwa sababu ya kuenda makanisani, ukaweze kuwa pamoja nasi na ukaweze kutubariki. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mpenzi mtazamaji, umbarikiwe. Tutakapoonana tena tutaweza kusema ni Mungu na amefanya mema juu yetu. Shalom.
Neno lake Mwenyezi Mungu limetujia kwa njia spesheli na njia ambayo naamini kila mmoja ameweza kuelewa kwa njia inayofaa. Na basi nami naamini ya kwamba neno hilo litakuwa na mazao katika nafsi ya kila mmoja. Na kutakia wewe siku njema, na leo ikiwa ni siku ya ibada, na kutakia ibada njema, na tukazidi kubarikiwa mahala ambapo tutaweza kuenda kuabudia siku ya leo. Mwenyezi Mungu na kulinde na uwe na siku njema. Hadi hapo kesho majaliwa yake Mwenyezi Mungu, kwa heri ya kuonana.